Kwa hiyo huduma maji Dar es Salaam imeshika asilimia 56 ya maji yote nchini, na Dar es Salaam inahudumia karibia asilimia 10 ya Tanzania wote, naamini ina watu zaidi ya milioni 9. Kwa hiyo umuhimu wa huduma maji Dar es Salaam ni muhimu sana. Nianze kwa kusema kwamba hali ya maji Dar es Salaam si mbaya mpaka sasa. Tunatoa maji kwa asilimia 96. Dar es Salaam tuko mbele ya maelekezo ya ilani ya Chama cha Mapinduzi kwamba ifikapo 2025 tutoe maji kwa asilimia 95 mijini na 85 vijijini. Lakini kwa Dar es Salaam eneo ambalo linahudumiwa na DAWASA tuko asilimia 96. Na kwa upande wa huduma ya usafi wa mazingira, zamani tuliita maji taka, sasa hivi ni sanitation kwa maana ya usafi wa mazingira, tuna asilimia 43. Sasa lengo la DAWASA ikifika mwakani, nadhani tunapomaliza mwaka wa kawaida wa kalenda mwaka 2023, DAWASA imejipanga sana, tunataka tufike asilimia 100 kwa maana ya maji safi na tufike asilimia 60 kwa maana ya huduma maji safi, safi wa mazingira. Nipende kuishukuru serikali na kipekee nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli katika hili eneo ameweka nguvu kubwa sana, na ile azma yake ya kumtoa mama ndoo kichwani kwa Dar es Salaam kwa kweli inafanyiwa kazi kwa nguvu kubwa sana.